Tarehe 22 ya mwezi wa 11. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika Injili ya Luka sura ya 19 aya 11 hadi ya 28. Yesu anawafundisha wafuasi wake juu ya bwana mmoja aliyekuwa tajiri. Alisafiri kwenda katika nchi ya mbali, na kabla ya kuondoka akawaita watumwa wake 10, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaagiza waende wakafanye biashara, kwamba atakapokuja waweze kuleta faida. Na alipoondoka yule bwana kwa ajili ya kwenda kutafuta ufalme, aliporudi akiwa ameuchukua ufalme, wakaja wale watumwa wake. Wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako ambalo ulikuwa umenipatia limeleta faida 10 zaidi. Akampongeza akasema, vyema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika jambo lilo dogo, utakuwa na mamlaka juu ya miji 10. Mwingine akaja akasema, na mimi pia nimezalisha, nimepata 5 faida. Akampongeza. Kuna bwana mmoja ambaye yeye alikuwa ni mvivu. Wakati wenzake wakiwa katika hali ya uzalishaji mali, yeye alienda kinyume kabisa na wenzake. Alienda akaiweka ile fedha, akaichimbia, asizalishe, asifanyie biashara. Na Yesu anasema yule bwana alimhukumu kwa maneno yake mwenyewe. Kwa maana alivyokuja alisema, Bwana, fungu lako ambalo uliloliweka akiba kwangu ni hili. Kwa maana naliogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usipopanda. Na akamwambia, nitakuhukumu kwa maneno yako. Akamnyang'anya hata kile kidogo alichokuwa nacho. Mambo matatu ya kujifunza katika tafakari hii. Ya kwanza, huyu bwana mwenye mali ambaye aliweka fedha kwa watumwa wake ni Mungu. Mungu yeye kwa uweza wake ameweka mali zake kwetu. Mali hizo ni vipaji tulivyozaliwa navyo, ameweka tu, ametupatia. Na katika utoaji wake ametoa katika ngazi tofauti. Kuna wengine wamezidi, wengine wa kati, wengine wa chini, na anatoa kulingana na uweza. Jambo tunalojifunza hapa ni kwamba Mungu ametupatia uhuru ni namna gani tunavyopaswa kuweza kuviendeleza vipaji hivi, kuvifanyia kazi. Mfano mdogo, dunia ilipokuwa bado imeumbwa, Adam na Eva wameumbwa, wako pale, hakukuwa na maendeleo tuliokuwa nayo sasa hivi, bali uwezo wa akili ambao Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya mwanadamu ndio umezalisha teknolojia ambazo tuko nazo sasa hivi, mawasiliano ambayo tuko nayo sasa hivi, maendeleo mbalimbali. Yaani akili imefanya kazi. Sasa wale watu ambao wamepewa vipaji vya pekee, hilo ndio fundisho la pili, hawanaga maneno mengi sana. Wao muda mwingi wapo katika kufanya kazi, kufanyia kazi kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweka ndani mwao. Hawana kelele, wapo busy katika swala zima kuhakikisha kwamba wanazalisha. Na wale ambao wamepewa moja, wamepewa kidogo, watu hawa wana maneno mengi sana, na mara nyingi huwa wanakwenda kinyume na wenzao. Wakati wenzao wanazalisha, wao wamekaa, wamefukia, wametunza kile ambacho wako nacho, na maneno yao utasikia siwezi. Na mara nyingi sana kila fursa ya maisha ikitokea wanakuwa ni waoga. Utawakuta wako busy sana katika swala zima kufuatilia habari za huyu bosi ambaye ni Mungu mwenyewe, kupitia maandiko matakatifu, kusoma huku na huku. Hawafanyi kazi na wanajisahau kabisa kwamba siku atakuja huyu bwana, siku moja kila mmoja atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu akitoa hesabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Utatoa hesabu ni namna gani ulivyotumia ule mali, fedha ambazo bwana wako alikuwa amekupatia. Na anapokuja kumwadhibu huyu mtu wa mwisho kwa vile kwamba hakutumia ile nafasi yake, ndivyo baadhi ya watu ambapo wanapopata mateso nyakati za mwisho wanapoondoka duniani hapa, adhabu yao inakuwa ni mbaya. Hawakuzalisha, wanaondoka duniani wakiwa na mateso, wananyang'anywa kila kitu walichokuwa nacho. Tujifunze kutumia uhuru ambao Mwenyezi Mungu ametupatia wa kuzalisha mali, wa kufanya kazi, Tusiwe ni watu wavivu tukaenda kinyume wenzetu tunavyodhalisha, sisi tunabakia kufuatilia maandiko matakatifu na kusoma au kukaa tu tukidhani kama tutafanyiwa miujiza. Hilo amelikataa Yesu. Na jingine kubwa zaidi, hawa wanapopata zawadi kwamba vyema ulikuwa mwaminifu kwa mambo madogo, utakuwa mwaminifu katika mambo ambayo ni makubwa. Manake ukiongezewa lazima uendelee kufanya kazi. Yesu hasemi kwamba umepata pongezi alafu ubakie. Wamepewa miji mingine ili waendelee kufanya kazi. Tuendelee kufanya kazi tunaposubiri Yesu aweze kuja, tusikae tukabweteka. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.